Kilichonisimamisha mbele yenu leo ni kuwakaribisha na kutoa shukrani za dhati kwa wageni wote waalikwa kwa mwitiko wenu kujumuika katika futari hii iliyoandaliwa na KCB Sahl Bank. Shughuli ni watu, na sisi kama KCB tumefurahi sana kwa ujio wenu. Kama wengi mnavyotambua, KCB Sahl Banking ni idara maalum ya benki ya KCB iliyoanzishwa 2008 kwa minajili ya kuwa wa kwanza kutoa huduma za kibenki kwa kufuata misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu ambazo zinalenga wananchi wote bila kujali dini na kuongeza ushirikishwaji wa kifedha kwenye jamii, yani financial inclusion. Hizi ni huduma ambazo zinatengenezwa kwa kufuata misingi inayopatikana katika mwongozo wa dini ya Kiislamu na pia misingi mingine hutolewa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia misingi mingine inatolewa na mijadala ya wanazuoni na malingiano ya maamuzi yaliyotolewa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matukio yanayotokea katika zama hizi.
Tulianzisha benki hii toka 2008 na tukaweka jiwe hilo la msingi, na kwa hakika tunachoweza kusema ni kwamba bodi yetu ya sharia inawahakikishia kuwa KCB Bank wanafanya miamala kwa mujibu wa sharia za Kiislamu, na hiyo ndiyo kazi yetu. Tupo katika bodi pale, mimi nikiwemo, lakini tunaye Sheikh Taha Bane na tunaye Sheikh Dr. Abdallah Tego kutoka chuo cha Waislamu Morogoro. Kazi yetu ni kuona kwamba KCB inafanya huduma hizi kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, na kwa hakika tunawahakikishia kuwa KCB inafanya miamala hii kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo hatuna dharura kidini ila kulifanya lile ambalo dini imetutaka, na huduma iko huru kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Na kualikeni nyote tutumie huduma hizi ambazo zinakidhi lile ambalo kwa miaka mingi lilikuwa changamoto kwetu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibariki shughuli zetu, awaondolee matatizo wateja wetu katika biashara zao na shughuli zao, abariki majambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe matatizo na majanga ya magonjwa na hasa uviko, magonjwa ambayo yanatikisa ulimwengu ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, ili uchumi wa kila mmoja wetu uende vizuri. Na zaidi ya haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee majanga ya vita, kwani majanga haya ni mtambuka. Mtikisiko wa Ukraine na Russia kwa vyovyote vile utatugusa na unatugusa katika mambo yetu. Kwa baraka na utukufu wake Allah na kwa baraka ya utukufu wa mwezi wa Ramadhan, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yote haya ili kila mmoja afanye shughuli zake kwa ufasaha na uhuru bila ya matatizo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wahdina ila alhaq wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aijalie Tanzania iendelee kuwa ni nchi ya amani na utulivu, aijalie safu yote ya uongozi akiwemo kiongozi wa juu kabisa Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wawe katika amani na utulivu ili shughuli ziendelee.
Hili ni jambo kubwa na tunatamani mabenki mengi katika nchi yetu yaige mfano huu wa kuwa na window hii, au matajiri au watu wenye uwezo kujitokeza kuanzisha huduma hii, kwa sababu hii huduma utaiona ni ya Kiislamu, lakini kwa ule uaminifu wake, uzuri wake, imewavutia hata wasiokuwa Waislamu wanaweza kuweka pesa zao katika huduma hii ya Islamic banking. Na hakuna jambo ambalo kwa kweli linatufurahisha ni pale ambapo benki hii ya KCB imekuwa ndiyo benki ya kwanza iliyoanzisha utaratibu huu. Kwa hiyo ziko benki, tunawezekana tuna benki kamili, inawezekana tuna benki nyingi zina mfumo huu zimeanzisha, lakini awali kuu wanasema kwa hawa KCB wamekuwa wao ni wa kwanza katika kuanzisha jambo hili. Tuna wajibu Sisi kama viongozi wa Kiislamu kuwapongeza na kuwaombea Mungu kwamba eneo hili na huduma hii iweze kuendelea. Na kwa hakika kwa taarifa nilizonazo kama Sheikh wa mkoa, wanafanya vizuri, wamefanya vizuri, na mmeshuhudia hapa mahudhurio yaliokuwepo. Hawa robo tatu watu waliokuwa hapa ni wateja wao kwenye huduma hii, na hapo mmeona wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwaombea dua, lakini tunatoa wito kwa wengine waingie kwenye huduma hii. Lakini tunaomba Watanzania kwa ujumla wao wajiunge na huduma hii hapa KCB na eneo jingine lolote ambalo litakuwa linaenda kuzuri hivi. Hakuna jambo linalotuudhi kama riba. Riba ni dhulma, riba ni unyanyasaji, riba ni udhalili. Mtu anakopa kidogo, anatakiwa alipe kingi. Huu ni wizi. Sasa inapokuja benki ina mfumo ambao unaheshimu kutokuwa na mambo ya riba na kadhalika, lazima tuipongeze. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwaomba sasa. Kupitia nafasi hii niwaombe, tuseme labda niseme viongozi wanaosimamia mashirika, taasisi, kwa maana ya labda matajiri ambao wanaajiri watu, wanaongoza watu. Ndani ya kipindi cha Ramadhani iko fadhila kubwa kwa mtu ambaye ni kiongozi au ni tajiri au ni bosi mahala kutoa ruhusa, kutoa kama vile sahali, wepesi kwa mfanyakazi wake, ikiwezekana kumpunguzia masaa ya kazi, ukizingatia huyu ameweza kufunga na sio kafunga kwa ajili yake yeye, ametii maelekezo ya Mungu wake. Sasa hili ni jambo jema kwamba ikipatikana viongozi wetu hawa, matajiri wetu hawa, mabosi wetu hawa wakatambua hiyo, kwamba hawa wafanyakazi wangu fulani na fulani wamefunga, basi kuwapunguzia kazi, kuwapunguzia masaa yale ya kazi, ikiwezekana hata kuwasaidia kitu hivi cha kuwafanya waone raha wawe wamefunga. Unaonaje wewe bosi, wewe tajiri hapo kazini kwako, kwenye taasisi yako, kwenye shirika lako, ukawa na mfanyakazi ambaye anamheshimu Mungu, anamuogopa Mungu, bila shaka mfanyakazi huyu atakuwa ni msaada mkubwa kwako. Lakini niseme pia kwamba toka Ramadhani imeanza mpaka tarehe 12 hii ya mwezi, yani mwezi 12, tunaendelea kushuhudia amani, utulivu, tumeshuhudia hali nzuri kabisa. Unaona huko nyuma tulikuwa tuna mitihani wakati wa Ramadhani, utasikia msikitini mahala fulani fujo, watu wamepigana, lakini tunashukuru kwamba umepokelewa wito wetu na utulivu ni mkubwa wa kutosha kabisa katika jamii yetu. Na katika hili naomba nitoe pongezi kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, hasa ndugu zetu wa Kristo. Ndugu zetu wa Kristo, nimeshuhudia mimi mabinti wa Kikristo wamevaa hijabu kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Nimeshuhudia mimi vijana wa Kikristo wamevaa kanzu. Nilipowauliza mbona mmevaa nini, wananiambia shekhe, tunawaunga mkono, tunawasaidia, mmefunga. Hata mmoja katika marafiki zangu akaniambia, shehe, naomba mimi nikusaidie kufunga mbili, wewe funga 28 au 27. Hii utaona ni kwamba Watanzania ule umoja wetu, mapenzi yetu, mshikamano wetu unaendelea kutuweka pamoja. Mwisho nitoe wito tu, natoa wito wa namna mbili. Kwanza nitoe wito kwa wafanyabiashara kupitia shughuli hii ya KCB, niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa wa wafanyabiashara. Najua duniani leo kuna shida ya Ukraine na Russia, lakini isifike mahala mkapandisha bei ya sukari, mkapandisha bei ya ngano, mkawahini Waislamu. Jueni Waislamu wamefunga, lakini pia kuna ndugu zetu wa Kristo wako kwenye Kwaresima. Kwa hiyo kwa kifupi niwaombe tu mambo ya kupandisha bei, hata wauzaji mihogo, bajia na kadhalika, tuhakikishe kwamba bei hazipandi. Na tunakwenda kwenye mwisho ni sikukuu, basi hata nguo nazo bei yake isipande. Kufuturisha tukawaita watu wakanywa juisi, wakala sambusa, wakala hichi na kile, ni jambo zuri sana, linatia moyo, linatia faraja, mtu anafurahi, anaaga nyumbani na kwenda kufuturu. Lakini tusisahau wale ambao wanaweza wakasaidiwa kwa ujumla. Mfano, leo tuna watoto wetu wa Kiislamu, naanza hapo. Tuna watoto wa Kiislamu wako mashuleni na wanafunga, wako kwenye mabweni huko wanafunga, Lakini tuna wako vioni wanafunga, lakini kubwa zaidi kuna watu wako magereza wanafunga. Na wale kule magereza anakula ugali saa 4 ndo anagaiwa, na huo ndo anatakiwa uwe iftari na iwe daku. Kwa kifupi ni kwamba wito wangu mimi ni kwamba mashirika haya na taasisi hizi ambazo zinazofuturisha watu, tunatoa wito na ombi kwa unyenyekevu mkubwa kwamba hebu waangalie, tuwasiliane, waone makundi haya wajane, waone makundi haya yatima, waone makundi haya watu wasiojiweza. Nyie ni mashahidi waandishi wa habari, leo baadhi ya Waislamu wasiojiweza wanaingia kwenye maofisi ya serikali, ya taasisi kuomba iftari. Lile jambo sio zuri, linawavunja moyo hata wale wanaofanya kazi kule, na wakati mwingine hata ni aibu kumuona mzee na baibui, babu na koti na kanzu wanakwenda kuomba iftari, lakini afanye nini? Matajiri wenye uwezo, mashirika yameshindwa kuwasaidia. Basi nitoe wito, tuwasiliane, tukutane, wakutane na viongozi wa dini ili waweze kuratibu vizuri kuweza namna kusaidia haya makundi. Lakini jambo la mwisho kabisa katika wito wangu ni kuendelea kuomba, tuiombee nchi yetu.
Tuiombee nchi amani na utulivu. Tumuombee Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi hii. Ndani ya mwaka mmoja tumeona mabadiliko makubwa, tumeona kazi nzuri, tumeona namna anavyojituma hata kusafiri nje ya nchi kwa ajili ya kuiletea mafanikio na maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Basi tumuombee dua na tuombe sana nchi yetu idumu katika amani na idumu katika utulivu. Asanteni sana.
Shukran jazila.